Nachotaka kuambia, haya makundi mapotovu mpaka leo bado yapo, kwa sababu Mtume kayatabiri, na yana vita vikali mno dhidi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, vita vikali mno. Kwa nini? Kwa sababu alhamdulillah, katika manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni kubainisha maovu yao na kubainisha bid'a zao, na kama itawezekana kutaja hata na majina yao, ili watu wapate kuadharika na watu hawa, jambo ambalo hivi sasa linaanza kuonyesha dalili ya kupotea potea, kwa sababu nyoyo zimedhoofika hata za watu wa sunna. Swala zima la manhaji ya Ahlusunna, arraddu ala almukhalifi, limeanza kupotea hili, kuwajibu na kuwafanyia raddi watu wanaokhalifu, wawe ni watu wa bid'a, watu wa maasi, mafusaki, ni sehemu ya dini aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si ruhusa kukaa kimya kama maovu yanajitokeza. Kwa nini? Tumeona katika kalima tuliyoitoa kijana, kama mkikaa kimya, basi maangamizo yakijaa yanawakumba waliomo na wasiokuwemo, kwa maana wale wema wenyewe wanaofanya mema yao na wale waovu, maadamu hawakuambiwa, basi ikija adhabu itawakumba wote, ila wale ambao wanaondosha yale maovu, hawa watabahatika. Yakija maovu nini, balaa na mitihani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu, wao wanaepushwa.